Tunaomba mjitahidi kujisemea. Tuna ile programu yetu ya kupaza sauti, si ndio? Ni lazima muongee mnapoona kwamba dereva anakwenda tofauti na vile ambavyo tumeelekeza au sheria inaelekeza, lazima mpaze nini? Mpaze sauti. Hapo mnakuwa mnatetea maisha yenu, kwa sababu mkikaa kimya, maana yake mnaweka rehani maisha yenu. Barabara yetu ina changamoto nyingi, kwa maana kwamba ina magari mengi ya mizigo, lakini pia ina kona kona nyingi na ina makatazo mengi. Kwa hiyo madereva wanapaswa kuziheshimu zile sheria za usalama barabarani, si ndio? Madereva wengi wanaogopa tu mapolisi wanapowaona, lakini pale ambapo hawaoni mapolisi hawaogopi zile alama. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta anakwenda vile anavyotaka kuwa aende, si ndio? Lakini mwisho wa siku tunapata matukio mengi ya nini, ya ajali. Wengi wamekuwa wakisema kipindi cha mwisho wa mwaka sijui kuna miujiza, sijui kuna nini. Hapana, sheria za usalama barabarani ni zile zile hata mwisho wa mwaka. Na kwa bahati ni kwamba mwisho wa mwaka na sisi tunaongeza nini, udhibiti kama mnavyotuona. Mimi ni kamanda wa polisi mkoa huu wa Morogoro. Tuko usiku kucha tunahangaika, tunafuatilia kusudi abiria waweze kupita nini, kupita kwenye eneo letu salama na kufika wafike salama. Sasa nyinyi ambao mko kwenye vyombo humu mnao wajibu wa kufanya nini, wa kuhakikisha kwamba haya yanafuatwa. Kwa mfano hii gari ina ile mfumo wa kusoma wa kumzuia dereva asiende mwendo zaidi ya kilomita 80 kwa saa, si ndio? Na ina alarm. Sijui kama mnaisikia hiyo alarm. Mnaisikia? Mkiisikia maana yake, kama muisikii maana yake aidha gari ni bovu sasa imeharibu ule mfumo, au basi ndio anaenda spidi ndogo chini ya pale, kitu ambacho sitaki kuamini kama ndivyo. Lakini mnapaswa pia msome tabia za dereva kwenye barabara, ku overtake ovyo ovyo, kung'ang'ana mashindano ya magari, mabasi hayo yanakuwa yanashindana, anataka afanye nini, awahi kufika. Na hilo lazima mkiliona hilo lazima mseme, mwambieni dereva hivi unapokwenda sivyo tunavyofanya nini, tunavyotaka.
Solomeo Julius, natokea Dar es Salaam naenda Singida. Mimi nashukuru jeshi la polisi kwa namna walivyojipanga kwa kipindi hiki cha sikukuu. Wanasaidia sana kutoa elimu ambayo inasaidia kupunguza ajali, sio kupunguza, tuna pengine hata kuondoa hili tatizo kabisa. Wakiendelea mikoa yote hivi hivi, wanatusaidia sana kupunguza ajali na tutamaliza mwaka salama. Alishukuru sana jeshi la polisi, na hapa nimemwona hadi kamanda wa polisi Alex Mkama naye yupo. Kwa hiyo kwa elimu tuliyopata tutaendelea kutoa elimu kwa abiria wengine pindi abiria dereva anapokengeuka, watoe taarifa polisi kwa namba ambazo zipo.
Kwa jina naitwa Emmanuel Mgala Mwashigunda, dereva wa Budi Bus Service. Kwa mimi binafsi, kwa huu utaratibu ambao maaskari wanatufanyia ukaguzi, mimi naona ni mzuri sana kwa sisi madereva, kwa sababu kuna uzembe unaotumika na inafika sehemu kwa sisi binafsi, kwa mimi hapa kama mimi, wanafanya kitu kizuri sana kwa kutukumbusha na ajali zinazotokea barabarani. Wanafanya vizuri sana kwa kuepusha mambo ya ajali barabarani.
Ndugu wanahabari, jina naitwa Alex Mkama, kamishna msaidizi wa polisi, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro. Pamoja na mimi nimefuatana na kamati yangu, mimi ni mlezi wa kamati ya usalama wa mkoa wa Baraza la Usalama mkoa wa Morogoro. Kwa kipindi hiki tumekuwa na operation endelevu, lakini pia na operation za utoaji elimu kwa madereva pamoja na abiria kuhakikisha kwamba kipindi hiki tunakipitisha salama. Tunasimamia sheria za usalama barabarani. Vyombo vyote vile ambavyo vinahusika na usalama wa binadamu kwenye barabara tumeungana kuhakikisha kwamba watu wanapita salama. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kutoa elimu, lakini pia tunafanya ukaguzi wa magari, na tunashukuru Mungu kwenye ukaguzi wetu tumefanikiwa kuwapata baadhi ya madereva ambao leseni zao zina changamoto na tunachukua hatua. Lakini tumewaelimisha abiria wapaze sauti pale ambapo wanaona kuna changamoto au wanaona madereva wao waendi vizuri, watoe taarifa kwa mapolisi ambao wako njiani humu au kupitia namba zetu za simu ambazo tumezitoa. Kwa hiyo kupitia vyombo hivi pia nitoe wito tu kwa wananchi kwamba naomba watoe ushirikiano kwa jeshi la polisi na vyombo vyote ambavyo vinasimamia usalama barabarani. Wanapoona changamoto yote ambayo inaelekea kuhatarisha usalama wa maisha yao au usalama wa watu wengine kwa barabara, watoe taarifa, na kwa sababu tupo basi tutachukua hatua na Mungu atawasaidia, wataweza kufika salama kwa kufuata hayo ambayo tunawaelekeza. Kwa sababu bado tunaendelea, lakini mpaka sasa hivi tuna madereva 8 ambao tumewazuia pale ndani. Hawa wenyewe tatizo lao kubwa ni kwamba wakati ule wa uhakiki wa leseni zao hawakuweza kuja kuhakiki.